Yupo mzee wa heshima sana, mzee wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu wa awamu ya 4. Ni mtu ambaye maishani mwangu sio rahisi kumsahau kwa sababu yeye ndiye ameniibua. Basi akanifanya niingie kwenye serikali, kwa sababu mwaka 2012 kama mnavyofahamu nilikuwa bado nafundisha kwenye vyuo vikuu, na kabla ya hapo nilikuwa kwenye sekta binafsi kwa miaka 10, kwa hiyo nikaja kwenye vyuo vikuu kwa miaka takriban 12. Lakini nilipopelekwa serikalini kama mkurugenzi wa maendeleo ya vijana 2012, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wakati huo, waziri wake akiwa Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, balozi wetu sasa kule Brazil. Basi miezi 15 tu baadaye ikampendeza rais wakati huo kuniteua kuwa naibu katibu mkuu. Na mimi nadhani ilikuwa ni kati ya wakurugenzi waliokaa muda mfupi sana. Akaniona alivyoniona sijui, lakini kwa kweli namshukuru sana sana sana. Lakini nimedhani kwamba kwa kuonekana hata kwenye nafasi nyeti kama hii ni lazima kutambua na kuheshimu ile misingi ambayo imekunyanyua. Nimshukuru sana rais wangu kwa sababu ni imani kubwa kubwa sana, kubwa ambayo nina deni kubwa sana kwake, lakini naamini Mungu atanisaidia na kupitia sala zenu niweze basi kukidhi yale matarajio ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia matarajio ya Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, lakini pia matarajio ya Tanzania mkiwepo na ninyi katika muhimili ule ambao kwa hakika ni mzito na ni mkubwa sana. Lakini na ninyi niwashukuru kipekee sana kwa sababu bado utendaji wangu ulitegemea sana sana ushirikiano wenu, na mlinipa ushirikiano wa hali ya juu sana.
Toe shukurani sana sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwako, kuona kwamba unaweza ukatoka kuwa katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi upande wa mifugo ukaenda kumsaidia kazi ya mtendaji mkuu wa mahakama ya nchi yetu. Ule ni muhimili unaojitegemea kiserikali na ni muhimili ambao ni nyeti sana kwa nchi yetu, lakini pia ni muhimili ambao una upana wake kwa masuala yanayohusu haki za watu wetu. Sasa kuwa mtendaji mkuu wa muhimili ambao ni nyeti namna hiyo sio jambo dogo. Kwangu mimi, wewe umekuwa mtu wa msaada sana. Specifically kujua Wizara ya Mifugo na Uvuvi ikoje, ina mambo gani, ina sera, sheria na taratibu zake zikoje, aliyenifanya kuzijua kwa haraka, lakini pia na kuanza kuzifanyia kazi ni wewe.
Bahati nzuri mimi nilikuwa mshauri wako wa karibu sana, na mambo mengi sana ulikuwa ukinihusisha, na hata namna jinsi ulivyokuwa unatenda na kufanya kazi, mambo mengi sana mimi binafsi nimejifunza. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa sababu pia kwa kuamini kwamba nitaendelea kuongoza jahazi hili, wizara hii na sekta hii ya mifugo wakati huu ambapo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajaamua vinginevyo. Mimi naahidi kwamba tutashirikiana vizuri na kwa wenzangu wa idara.